Wachungaji wa madhehebu hata mengine wala ambao hawakubahatika kupata hii elimu ya Biblia kwa ujumla wamekuwa tatizo sana kwa kanisa. Wanatengeneza mambo tu ya hisia, alafu wanafikiri ni neno la Mungu, na wanawafundisha watu vile wanavyojisikia, lakini sio katika misingi ya neno la Mungu kabisa ya Biblia. Hiyo ndio tatizo lililopo. Mnaona mtu ni mkubwa, amepata kibali kwa watu, lakini vitu anavyovifanya ni kinyume cha Biblia. Viongozi wa namna hiyo washauri kwamba hawajachelewa, waje chuoni. Sisi chuo chetu hapa tunawafundisha wachungaji ambao hawakubahatiwa kupata elimu, wameanza tu huduma, wamesikia wito, wanachunga makanisa, lakini wana nafasi ya kuja kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo linafanyika kwamba mtu anafundisha elimu hii kanisa na hana misingi ya maana sana ambayo itawafanya watu wawe Wakristo wengine. Maana mtu hana elimu ya Biblia, hana neno la Mungu, matokeo yake yeye atajipigia debe tu. Atapiga debe, yeye ni mtu maarufu, anawadanganya watu, anasema ni nabii au anajiita mtume, anatafuta tu majina makubwa makubwa, lengo wala sio neno la Mungu, na wala lengo sio wale watu. Lengo ni biashara, anataka kupata pesa, lakini si katika utumishi kabisa ule ambao Yesu alisema kwamba anatafuta watu watumishi, watu wa kumtumikia na wa kuwatumikia watu. Wanabadilika hao watu, wanakuwa ni mabosi wa kutumikiwa, wanawadanganya watu, wanawanyang'anya mali zao kwa udanganyifu. Washtuke. Kama wanataka neno la Mungu, watafute watu ambao wana neno la Mungu, lakini sio watu ambao wanajiita tu majina makubwa, wanawakanyagisha mafuta, wanawapa michanga, wanawapa kokoto, wanawapa watu wengi, wanawatumainisha vitu vya udanganyifu ambavyo havimo katika neno la Mungu. Kwa hiyo jamii nayo ishtuke.
Mafundisho tuliyopata hapa ni ya kutufanya sisi tuweze kupata elimu itakayotufaa, kwa sababu tumejifunza theolojia ya Biblia ambaye ni mafundisho ya neno la Mungu kwa miaka 4. Na mafunzo hayo tuliyopata hapa tumepata faida kubwa, kwa sababu jinsi tulivyoingia hapa kiufahamu wa neno la Mungu ilikuwa sio kiwango tulichonacho. Tumepata kujifunza kwa namna ya viwango vya diploma, na ufahamu tulioupata, elimu tuliyoipata itakwenda kuleta maendeleo kwa jamii, kwa sababu sisi tutakuwa walimu katika kizazi cha mwisho. Maana tunaishi nyakati za mwisho, tunahitaji watu wakapate mafundisho ya kweli, waweze kuishika imani na kuweza kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu.
Kwa majina yangu naitwa Esther Raymond Mbugilo, ni mhitimu wa chuo cha Lake Victoria Christian College. Nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 4 na elimu ambayo tumeipata ya Biblia ni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia pia watu wengine walioko kule nje ambao kuna wakati unajikuta wanapokea mapokeo ambayo hayako sahihi kutokana na watumishi wa Mungu ambao bado hawajapita vyuoni, lakini pia wanafanya mambo kwa ajili ya faida zao wenyewe. Na ndio maana inatakiwa watumishi ambao hawajapata elimu wafike kwenye vyuo vya Biblia ili waweze kujifunza. Maana ukiwa kule unawafundisha watu unaweza ukaona kama uko sahihi, lakini unapofika kwenye vyuo ukajifunza, unajikuta vitu vingi ulivyokuwa unavifanya vilikuwa ni kinyume na vile Mungu alivyokuwa anataka. Na ndio maana Mungu anasema kwamba mkamate elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima wako. Kwa hiyo katika elimu pia kuna uzima ambao watu wanatakiwa kuupata kupitia elimu, hususan elimu ya kimungu. Hii ina vitu vingi ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kumtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine ambayo akaijua ile nini, ile kweli. Na Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli nayo itawaweka huru.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti Mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.